Bwana Yesu asifiwe. Hakika somo la leo litakwenda kukufundisha kitu fulani katika maisha, kitu cha muhimu sana katika maisha. Kwa uhalisia katika maisha ya kila siku, wanadamu wengi wanaishi chini ya sheria. Yaani wanadamu wengi wametawaliwa na dhambi. Hii ni kwa sababu wengi hawajui nini maana ya Yesu Kristo kufa pale msalabani. Wengi hawajui nini thamani ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Aidha wengine wanajua lakini hawafahamu nini maana halisi. Kiukweli kabisa wanadamu wote tulihukumiwa kufa kwa sababu tuliiasi sheria ya Mungu. Kwa hiyo kwa sheria ya Mungu tulihukumiwa kufa kabisa, ndiyo ilikuwa hukumu. Lakini kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, alikuwa amekwisha kuandaa njia ya kuweza kutukomboa. Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo, kupitia kifo cha Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenyewe alikuja na kuibeba ile hukumu ambayo wanadamu tulikuwa tumehukumiwa. Naomba hapa muweze kuelewa vizuri. Hapa ndipo kwenye key point. Kwa sheria ya Mungu wanadamu wote tuliasi, kwa hiyo tukahukumiwa kufa. Yaani kufa moja kwa moja, wala tusingeonekana kabisa. Lakini Yesu Kristo alikuja akaibeba ile hukumu ambayo tulikuwa tumehukumiwa. Kwa hiyo akafia dhambi zetu, tukafa pamoja naye. Kwa hiyo Yesu Kristo alituwakilisha sisi. Sijui nisemeje mpate kuelewa. Yaani ile hukumu ya kifo ambayo tulikuwa tumehukumiwa, Yesu Kristo alibeba, akafa. Kwa hiyo akatuwakilisha sisi wanadamu, akafa kwa ajili yetu. Na alivyofufuka, nasi tukafufuka naye, tukafufuka katika upya kabisa. Yaani tukahesabiwa ni kana kwamba wanadamu wote hatuna dhambi tena. Hii ni kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye aliibeba ile hukumu, akafa, kisha akafufuka. Kwa hiyo kufufuka kwake, alifufuka katika upya. Kwa hiyo anatuwakilisha sisi. Tulifufuka naye katika upya kabisa, tukiwa hatuna dhambi yoyote. Kwa hiyo tukahesabiwa kutokuwa na dhambi kwa sababu ya Yesu Kristo. Na hii ndio swala kabisa ambalo watu wengi hawalijui kabisa. Kwa maana hiyo, katika maisha yetu tunayoishi sasa hivi, hatuishi tena chini ya sheria. Tunaishi chini ya neema ya Yesu Kristo. Na neema ya Yesu Kristo iko waziwazi, ni upendo wa Yesu. Pale unapoanguka, unapoteleza dhambini, unakuwa na nafasi nyingine ya kuweza kutubu dhambi yako na kusamehewa kabisa. Hii ndiyo maana ya kifo cha Yesu pale msalabani. Kwa wanadamu wengi wanatawaliwa na dhambi kwa sababu hawajui nini maana ya Yesu kufa pale msalabani. Haijalishi una dhambi kiasi gani, itumie neema ya Yesu. Tunaishi katika kipindi cha neema, kipindi cha upendeleo. Unapotenda dhambi, unakuwa na nafasi nyingine ya kuweza kutubu dhambi zako na zikasamehewa. Na kuishi katika neema hii sio kwamba tudumu katika kutenda dhambi, la hasha. Neema inatusaidia tudumu katika hali ya usafi, yaani tunakuwa na uwezo wa kutubu dhambi na kurekebisha makosa yetu kabisa. Kwa hiyo watu wa Mungu, kwa wale ambao mmekuwa mkitenda dhambi lakini shetani anawashinikiza kutokana na ile dhambi, leo nawapa habari njema, bado kuna tumaini.
Unapoanguka usikae hapo hapo chini, inuka, jikung'ute mavumbi, kisha songa mbele. Kwa hiyo itumieni neema ya Yesu. Yesu alibeba hukumu ile kwa ajili yetu, akafa kwa ajili yetu na akafufuka, tukafufuka naye katika upya. Ndio maana kitendo cha kubatizwa ni kitendo ambacho tunaamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu na akafufuka katika upya. Kwa hiyo tukafufuka naye katika hali ya upya. Ndio maana kitendo cha kubatizwa ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ni kitendo cha kiimani sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, msiishi chini ya sheria. Unapofanya dhambi, kumbuka yupo mwombezi wetu. Na nimewaambia sio kwamba neema ya Yesu Kristo tuitumie kutenda dhambi. Hapana, unapoteleza unakuwa na tumaini la kuinuka tena. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunaishi katika neema ya Yesu Kristo ambayo inatuasa tupendane, tuishi katika umoja huku tukimngoja Yesu Kristo aje atuchukue tena. Kwa hiyo msibweteke katika dhambi. Mtume Paulo anasema katika Mathayo 6 pale na lile fungu la 14 ya kwamba kwa maana dhambi haitawatawala nyinyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Ndicho kitu ambacho nilichokuwa nikiwaambia kwamba tupo chini ya neema ya Yesu Kristo. Narudia tena mara nyingine, Yesu alibeba hukumu yetu ya kifo, akafa kwa ajili yetu, akatuwakilisha sisi, na alipofufuka alituwakilisha sisi. Kwa hiyo tumefufuka naye katika upya. Zile dhambi zote Yesu alizifia, tumefufuka naye katika upya kabisa. Tunahesabiwa ni watu ambao hatuna makosa. Kwa hiyo watu wa Mungu, wokovu unapatikana kwa njia ya imani. Ndio maana Yesu alisema mtu yeyote asiyekubali kuzaliwa kwa mara ya pili hata urithi uzima wa milele, kwa sababu unakuwa haujaamini bado. Kwa hiyo ukiamini ukabatizwa, unakuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo Mungu awasaidie sana. Hichi ni kitu cha kuelewa. Unapotenda dhambi usikae ukilia. Shetani anakukandamiza kwenye hiyo dhambi, tena anakuletea maneno mengi sana ya kukuvunja moyo. Futa machozi, tubu dhambi yako, ijutie dhambi yako na usirudie tena. Mungu awabariki sana.